Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo. Kimeumana katika siasa za taifa la Kenya. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Rais William Ruto ameweza kugeukiwa baada ya kutangaza vita dhidi ya ufisadi katika taifa la Kenya, haswa kwa kuwalenga wabunge na hata maseneta baada ya kutangaza kwamba kuna soko huru ambayo inaendelea katika mabunge haya mawili. Amegeukiwa kivipi? Hayo ndio tunaenda kuchanganua kwa undani, lakini kabla nizame kwa undani, yeyote ambaye anatazama hii kanda, nashukuru sana, nasema asante na tukabidhi like. Yeyote ambaye anatazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba kwa unyenyekevu ukaweze kusubscribe. Na wale ambao ni subscribers, asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kukumbuka. Asante na ninakushukuru sana. Karibu katika Uchanganuzi ili tuendelee kusonga mbele pamoja. Rais William Ruto wiki jana alitangaza kwamba kuna ufisadi ambao unahusika katika bunge la kitaifa na bunge lile la seneti. Akasema hivi:
It cannot continue to be business as usual. It is not possible that committees of parliament demand to be bribed, demand to be paid for them to write reports or to look the other way for what is happening in either the national government or the county government. There is something going on in our legislature that we must call out. There is money being demanded from the executive, from governors, from ministers, from people in the executive, especially those who go for accountability before our houses of parliament.
Or most of the time, that money never gets to parliament, it gets to a few people. We are not going to shame them. We are going to arrest them.
Baada ya kutangaza vita dhidi ya ufisadi na hata kutishia kuwatia mbaroni wale ambao ni wahusika wakuu, sasa amegeukiwa. Nani anamgeukia Rais Ruto na ni kivipi amegeukiwa? Kiranja wa wengi katika bunge la seneti ambaye pia ni seneta katika kaunti ile ya Kakamega, Boni Khalwale, amejitokeza na kugeukia Rais William Ruto na kumwambia ya kwamba asiogope na sio wabunge ambao ni wafisadi, na amedai kwamba kuna wale ambao wanakaa katika afisi ya Rais William Ruto, staff members, kuna wale ambao ni wafisadi na kuna mawaziri ambao ni wafisadi pia, nao waweze kufuatiliwa na aweze kuwatangaza majina ya wabunge, mawaziri na wale ambao wako katika afisi yake, ikiwa ako na nia ya kupambana na ufisadi humu nchini. Tusikize how Boni Khalwale, bullfighter, vile amegeuka.
Mimi sina sura ya wizi, sina tabia ya wizi, sina haja ya wizi kwa sababu ya mazingira nilikotoka. I know what corruption does. Kwa sababu pesa ya free education wanaume wanakula. Ndio wale watu wenye rais alikuwa anasema waizi, mimi siwajui. Rais, wacha kuogopa, kuwa kama Khalwale. Mheshimiwa Rais, hawa waheshimiwa ambao ulisema unataka kushika, wenye wanafanya wizi, shika haraka, tunataka kuwajua. But Your Excellency, kwa mkono huu ukishika MPs ambao ni waizi, nataka kwa mkono hii ingine na wewe ushike watu katika ofisi yako na katika cabinet yako ambao pia wao ni waizi. Tunataka uanze nao tuone umeshika, ndio tujue kweli kwako hakuna mwizi mzuri ama mwizi mbaya, wote ni waizi.
Sauti hiyo ni ya Seneta Boni Khalwale. Ikumbuke kwamba aliweza kuchaguliwa kupitia chama cha UDA. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within Kakamega Senator Boni Khalwale's sentiments, but politically. Number one, matamshi haya ya Boni Khalwale yanamaanisha nini? Number one, war against corruption goes nowhere. Yaani vita hizi za kukabiliana na ufisadi haviendi mahali. Kwa nini nasema hivyo? Sio rahisi kuona mzee katika ndoa akizungumza mabaya kumuhusu mke wake. Sio rahisi kumpata mama kuzungumza mabaya kuhusu mzee wake.
Kwa hivyo vile Boni Khalwale amesema kuna staff members katika Ikulu ambao ni wafisadi na kusema ya kwamba kuna mawaziri ambao pia ni wafisadi, sio wabunge peke yake, sio rahisi Rais William Ruto kufikia hawa ambao wanaolengwa na Boni Khalwale. Kwa hivyo ikiwa rais atatumia njia moja ya kulenga wabunge peke yake, kuna vita vya kisiasa ambavyo vitaanzishwa dhidi yake, kwamba kuna mawaziri ambao ni wafisadi, kuna wale ambao wako katika afisi ya Ikulu ni wafisadi na hawajafuatiliwa. Hili litasababisha mwisho wa kukabiliana na ufisadi katika taifa la Kenya. Matamshi ya Boni Khalwale yanamaanisha vita hizi haziendi mahali. Ikiwa zinaenda mahali, ikiwa zina mwelekeo mzuri, lazima hata mawaziri wafuatiliwe ambao wanadaiwa kuwa wafisadi. Sasa kuna swali ambalo tunajiuliza, ni wizara zipi ambazo ziko na ufisadi? Tumeshuhudia hivi majuzi Wizara ya Elimu ikielekeza hela kwa shule ambazo haziko, pesa zikaenda kule. Tumeshuhudia katika Wizara ya Afya mfumo wa bima mpya ya afya SHA ikiachilia hela kuelekea hospitali ambayo is not even existing. So that means kuna ufisadi ambao unaendelea katika wizara mbalimbali. Inawezekana kivipi hela kuachiliwa kuelekea hospitali ambazo haziko, kuelekea shule ambazo haziko, hizi zinaenda kwa mifuko ya watu binafsi? Kwa hivyo kuna kile ambacho kinaendelea katika ufisadi. Ikiwa janga hili ama ikiwa ufisadi hautafuatiliwa vilivyo kila pande zote, vita hizi dhidi ya ufisadi haviendi mahali. Namba 2, matamshi ya Boni Khalwale yanamaanisha nini? Khalwale has officially dumped UDA political party. Vile anazungumza, yeye amejiondoa katika siasa ama chama cha kisiasa cha Rais William Ruto. Kivipi? Yeye ni kiranja wa wengi katika bunge lile la Seneti katika chama cha UDA, na alichaguliwa kupitia chama cha UDA. Instead of defending the head of state, kumtetea Rais William Ruto, lakini yeye amegeuka ako upande huu mwingine kumwambia Ruto, usiogope, fuatilia hawa watu wote, kwa sababu yeye amejitolea kuhakikisha ya kwamba vita hizi lazima zifikishwe mwisho ikiwa kuna lengo mzuri kwa mwananchi wa Kenya. Sasa yeye ameamua a defend government, lakini anaipiga government, kumaanisha huenda katika uchaguzi ujao mwaka 2027 hatawania kiti akitumia chama cha UDA. What do you think? Matamshi ya Boni Khalwale yanamaanisha nini kulingana na wewe? Kwa sababu hayo ni maoni yangu. Utaniandikia katika sehemu ya maoni hapa chini. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko hapa chini ambacho kimeandikwa subscribe. Ukimaliza kubonyeza utakuwa umeandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili wakati wowote ule tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye.